Hii Wi-Fi itasaidia wakina mama kwa soko. Siku hizi kwa dunia ya leo si lazima mkutane na wanunuzi wa bidhaa zenu kwa soko. Tukiweka internet, unaweza weka samaki yako ama mboga yako kwa mtandao, wanaona, wanaangalia, munaongea kwa simu, alafu mnakubaliana kwa maneno ya nini? Kwa maneno ya bei. Ili tuhakikishe kwamba katika kila ward, kila pembe la nchi yetu ya Kenya tutakuwa na digital laboratory ili vijana wetu na wasichana wetu wapate mafunzo ya kiteknolojia na vile vile wapate kazi. Na tukiweka hii mtandao, badala ya kuzunguka kila mahali kwa mastage, tafadhali ingia kwa hiyo Wi-Fi hotspot hapa. Iko kazi nyingi hapa unaweza fanya kutumia hiyo njia ya mtandao.
Hakikisha tunapea vijana kuna kazi. Kitu unahitaji ni digital skills na nafasi za kazi ziko kutoka dunia nzima. So ukipata hiyo nafasi tumia kusoma, na wenye mko muenjoy wifi, kufanya calls, kufanya WhatsApp, kutuma picha ya bidhaa ambazo unaziuza na kadhalika.
I have 190,000 people below poverty line. Na mimi nataka nijaribu niwatoe wote kabla sijaenda retire, kila mtu agraduate atoke kwa umaskini. Vijana wetu wengi ni graduates. Vijana wetu wengi wamemaliza form 4. Na mtu amemaliza form 4 na ni graduate anajua kutumia kompyuta. Dunia saa hii ni Wahindi peke yake ndio wanafanya online jobs. Nikasema kwa nini tuteseke, watoto wetu walale njaa ama wakae wakule miraa, wavute bangi na wakunywe pombe, na kumbe kuna njia rahisi ya kupata pesa. Kwa sababu I host 3,000 athletes in this town. 3,000 athletes, biashara wengi. Hakuna siku athlete wetu ataenda bila kutumia internet. Lazima atumie internet ili apate race. Lazima atumie internet ili hata apply visa ama apply travel documents yake.